Shabiki mmoja ambaye anayetokea nchini Kongo pale ameweza kuteka headline na mitazamo ya watu tofauti tofauti. Sasa kubwa zaidi ambalo limeweza kuchukua mtazamo tofauti ni kwamba rais wa CAF ameweza kuvutiwa naye na kuweza kupiga naye picha. Ni jambo ambalo kila mtu mmoja amebaki akishangaa, lakini ukiingia pale Morocco ni kama mshikaji kaacha historia hivi. Huyu hapa ni shabiki wa Kongo, hata ukiangalia mavazi yake amevalia kabisa kwamba hii hapa ni suti na ni kama jezi ya Kongo na ni kama bendera ya Kongo ambayo ameweza kuivalia. Sasa kuna kitu kikubwa ambacho ameweza kukionyesha ni cha kipekee sana, kitu ambacho ameweza kukionyesha cha kipekee na kimeweza kuwa na mvuto mkubwa sana kwa watu tofauti tofauti, kitu ambacho so vyepesi ama so kirahisi kukifanya, mpaka rais wa CAF mwenyewe kavutiwa nacho. Mshikaji ameingia na kitu cha kipekee. Baada ya kufika pale uwanjani, aliweza kusimama peke yake ama aliweza kujitenga peke yake na kuweza kusimama ama kuganda kama sanamu. Nadhani mnajua yale masanamu ambayo waga yanaganda. Sasa mshikaji amekuwa na kipaji cha kipekee sana hichi hapa ambacho kila mtu ameweza kuvutiwa nacho. Jamaa alianza kusimama dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo na extra time ambazo ni dakika 30 ziliongezwa, mechi ambayo ilikuwa inapigwa Kongo pamoja na Algeria. Maana Kongo aliweza kupoteza mchezo ule pale goli 1-0. Algeria nadhani aliweza kushinda mechi ile pale. Sasa mshikaji kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ameweza kusimama. Hichi hapa ameweza kuonyesha kitu cha kipekee sana pale Morocco, lakini pia ameweza kuacha historia, acha historia kubwa sana pale Morocco. Lakini pia wa Morocco kadhaa wanadai kwamba aendelee kukaa pale Morocco, pia aendelee kutoa support katika timu ya Morocco. Sasa sijajua kama ataendelea kubaki pale licha ya timu yake kutolewa Kongo, kwa maana wa Morocco wanamuhitaji ili aweze kuwapa support na wenyewe kama support ambayo ameweza kuionyesha kutokea pale Kongo. Huyu mshikaji bwana, hiki kipaji nadhani ni cha kipekee sana. Sasa kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, endelea kusalia katika Bongo Media, lakini usisahau kusubscribe channel hii hapa, share na usisahau pia kucomment kutokana na mtazamo wako kwamba una mtazamo gani kuhusiana na mshikaji. Nadhani video unaziona ambazo nimeweza kukuwekea hapa na mambo ambayo anayoyafanya. Sasa rais wa CAF nadhani kutakuwa na kitu ambacho ameweza kumfanyia mshikaji, ama kuna donge nono ambalo mshikaji atakuwa amelipata kutoka kwa rais wa CAF. Nadhani kukutana na rais wa CAF, kukutana na rais wa CAF na kupiga naye picha, sidhani kama ni jambo jepesi, na kuna watu wengi sana ama watu kadhaa ambao wameweza kuonyesha vitu vya kiutofauti, lakini jamaa yeye kaweza kumvutia rais na pamoja na watu wengine. Kiukweli jamaa pale Morocco amekuwa ni kivutio kikubwa sana, paka wa Morocco wanadai kwamba asiweze kuondoka, aendelee kubaki licha ya timu yake ya Kongo kuondolewa katika kwenye mashindano. Lakini pia rais wa CAF na imani kabisa kwamba mshikaji atakuwa amemzingatia kidogo, kwa maana hiki kipaji ambacho ameweza kukionyesha. Kama unalifahamu sanamu la Nelson Mandela pale South Africa pale, nadhani na mshikaji utaweza kumfananisha na Nelson Mandela jinsi anavyosimama. Nadhani hata Motsepe ambaye anatokea pale South Africa ni rais wa CAF, nadhani atakuwa amevutiwa na jamaa jinsi alivyosimama, ni kama rais wake ambaye alikuwa hapo before. Sasa nadhani atakuwa amevutiwa na hicho huyu rais wa CAF, lakini na imani kabisa kwamba mshikaji kuna mazoezi ambayo anayafanya na mazoezi yake sio poa, nadhani ni mazoezi tough sana ambayo anazidi kuyafanya. Hii sio kazi ndogo zaidi ambayo ameweza kuionyesha mshikaji, ni kipaji cha kipekee, na sema tena kwamba ni mtu wa kipekee ambaye ameweza kuonyesha kitu cha utofauti pale Morocco na kuweza kuchukua headline ya watu wengi na mitazamo ya watu tofauti tofauti. Niendelee kukukumbusha tu kwamba endelea kusalia katika Bongo Media, usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, usisahau pia kushare, like na usisahau kucomment video hii hapa, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu, lakini pia uendelee kupata update zetu, turn notification hapo. Endelea kusalia katika Bongo Media ili kwa ajili ya kukujuza kwamba update gani ambazo zinazoendelea, lakini pia kuhusiana na mshikaji kwamba ana mwendelezo gani, je, kuna shavu gani jingine ambalo ameweza kulipata nje ya Kongo ama tofauti kutokea pale Kongo. Kama hivyo nimeweza kukujuza kwamba wa Morocco wanamuhitaji sana ili aendelee kutoa support, lakini pia amekuwa ni kivutio kila akitembea, amekuwa ni mtu ambaye anaondoka na kijiji kutokana na kile kitu ambacho ameweza kukionyesha. Inaonekana kabisa kwamba ameweza kuwavutia watu wengi, na watu wengi nadhani wanazidi kumpelekea pressure ya kuomba picha. Pressure yake imekuwa ni kubwa sana kwa sasa hivi, picha kila saa, tofauti na mara ya kwanza kipindi anaingia, lakini kwa sasa picha imekuwa kila dakika, kila mara, video zimekuwa ni nyingi, lakini pia ni mtu ambaye sasa hivi anaondoka.
Na kijiji. Nadhani kama ataendelea kukaa tena Kongo kule, nadhani atakuwa anaingia kwenye mitikasi mingine, kwa maana mshikaji amekuwa na vibe kila saa, anatamani kuganda. Lakini kubwa zaidi upande wake yeye ameweza kuiongelea timu ya Kongo jinsi gani alivyoumia baada ya kutolewa katika mashindano, kwa maana alikuwa anatumaini kabisa kwamba timu yake inaenda kufuzu na kuendelea na huenda hata wakachukua hili kombe ambalo limeandaliwa pale nchini Morocco. Sasa nikuombe kitu kimoja tena, endelea kusalia katika chaneli yako pendwa zaidi na usiache kushare na kulike video hii hapa, lakini toa comment kutokana na mtazamo wako. Mimi nakuacha na video hii hapa, tukutane next video.